Bana, karibu kwenye chaneli yako ya Mtani TV na leo tupo na Emmanuel Mwayombo Mpekeo. Watu wengi mtakuwa mnamfahamu vizuri, mchambuzi wa soka kutoka Bongo FM. Bwana Emmanuel Mwayombo, mambo vipi?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Safi kabisa.
Unyama ni mwingi.
Unyama usimba utakuwa usimba huo.
Wenyewe wanasema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ilishafeli ile.
Limefeli.
Imefeli. Sasa ubaya ubwela ukawarudia.
Ah, bwana.
Labda waweke part 2.
Wamesema season 2 msimu huu.
Ah, mimi siwashauri, watafute mwingine, msemo mwingine.
Waje na msemo mwingine.
Wakirudia ubaya ubwela wanatoka patupu tena.
Bwana, tumesikia kauli ya kocha Fadlu Davids jana akizungumza kwamba bado anahitaji mchezaji mwingine kwenye kikosi chake ambaye anaweza akawa bora zaidi kuliko wachezaji wengine. Tunajua kwamba Simba wamemkosa Faisal Salum. Labda kwa jicho lako wewe la kiuchambuzi, kuna mchezaji yoyote ambaye unamuona pale anaweza akaongeza kitu ndani ya Simba? Lakini watu wengi wanajiuliza pia mchezaji gani ambaye anamtaka wakati amesajiliwa wachezaji wengi?
Kwanza hii kauli mimi nimeanza kuona kama kocha anaanza kujihami mapema. Yes, yani kocha kama anaanza kuogopa mapema sana. Kwa sababu msimu huu mimi ninavyojua usajili wote amefanya yeye.
Msimu huu.
Yes, wachezaji wote waliosajiliwa. Alimpigia simu Pipino. Umeona?
Ahmed wa KMC.
Kwa nakuhitaji kwenye kikosi changu. Lakini Maximo akasema no, usiondoke. Na bado nakuhitaji kijana. Na ndio maana amebaki. Watu wanaomsimamia wakaona basi abaki KMC. Alimpigia simu Yakubu Suleimani. Alimpigia simu Nangu, alimpigia simu Mligo, Anthony Mligo fullback wa kushoto. Na ndio maana viongozi walimsajili Zambo Junior akampiga chini. Umeona?
Ndio.
Akapewa yule anayemtaka yeye. Neo Maema ameweka jina amepewa, Rushine De Reuck amepewa. Anataka mchezaji gani mwingine?
Morris Abraham chaguo lake mwenyewe.
yes, Amepewa. Yani wachezaji waliosajiliwa Simba wakati huu kina Alassane Kante, sijui Bajaber, wachezaji wote waliosajiliwa Simba ni wale ambao kocha aliwahitaji yeye. Kwa hiyo mimi hii kauli nimeona ni kama kauli anaanza kujihami mapema. Lakini kiukweli huu msimu ambao unaenda kuanza kesho kutwa, lolote litakalotokea Simba, yeye ndo atawajibika kwa sababu yeye ndo amesajili wachezaji wengi. Ina maana kitachotokea chochote kuhusu Simba, yeye atakuwa ni mtu wa kwanza kubebeshwa zigo la misumari kwa sababu wachezaji wote ameletewa. Msimu uliopita alimsajili Mpanzu, alimsajili Ateba, alimsajili na Musa Kamara. Umeona? Lakini msimu huu wachezaji wote unaoona Simba, yeye amehusika. Kwa nini aanze kutuambia bwana amekosa mchezaji mwingine mbunifu wa kuja kuongeza kitu kwenye timu yake? Atakuwa mi to me hiyo kauli yani sijavutiwa nayo. Nimeona kama ni mtu ambaye anajihami. Ulikuwa unamtaka Fei, ni chaguo namba moja. Sawa? Umefeli kwa Fei. Kwa nini usichague, usiende kumtafuta mtu mwingine? Liverpool walikuwa wanahitaji mchezaji mwingine kabisa, nakumbuka kipindi kile wakati anamsajili Mo Salah. Alikuwa ni Mfaransa, jina lake linanitoka kidogo hivi. Alikuwa anaitwa Nabil Fekir. Unamkumbuka?
Yes, Nabil.
Baada ya dili kushindikana usimchukua Mo Salah, chaguo la pili. Alifanya nini?
Kafanya vizuri.
Haya, Sadio Mane alikuwa chaguo la pili, alifanya nini? Amefanya vizuri.
Ndio.
Kwa nini Simba kocha yeye ameshindwa kumpata Fei? Kwa nini asitafute chaguo la pili? Akaja akaperform akatuonyesha, anaanza kujitetea mapema.
Kwa hiyo inawezekana kama raundi ya kwanza akafanya vibaya, inawezekana Fadlu dirisha dogo ama nusu ya msimu tusiwe naye.
Ikitokea Simba haijafanya vizuri msimu ujao, amini nakwambia mtu wa kwanza kuhukumiwa atakuwa ni kocha, kwa sababu mpira upo hivyo na mpira wetu sisi unajua ni tofauti na kwa wenzetu huko. Kwa wenzetu unaweza ukavumiliwa tu, utafungwa mechi ya kwanza, ya pili. Hapa Tanzania ukifungwa mechi mbili tu pressure ni kubwa sana. Lakini mimi nilichovutiwa naye Fadlu, unaona amemsajili Morris Abraham, ni kijana mdogo, amemsajili Semfuko, Mligo. Mimi naamini atawapa nafasi kwa sababu unajua watu wengi ambao hawamfahamu Fadlu, Fadlu ni mtaalamu wa kutengeneza timu za vijana. Wale kina Mbokazi ambao mnaona hapo Orlando, kina Mofokeng, Mahon Konta yule sio ameuzwa Uarabuni, wale wote wale walipita kwenye mikono yake, aliwafundisha akiwa Orlando Pirates kama kocha msaidizi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi na kwenye timu za vijana huko. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri sana kuwakuza vijana. Kwa hiyo mimi naamini
Lakini Mwayombo, Simba haihitaji kutengeneza vijana, inahitaji kupata wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kucompete kwenye ligi na kuchukua ubingwa, kwa sababu misimu minne bila ubingwa kwa timu kama Simba ni aibu.
Sasa ukiniambia hivyo Julius unakosea. Yeah. Timu kubwa kama Mamelodi ambayo ina pesa kuliko Simba inatengeneza vijana na inawatumia. Kwa nini Simba isiwatengeneze vijana? Timu kama Al Ahly ina pesa kuliko Simba lakini inawatoa kina Shobel kutoka under 20 wanapanda ligi kwenye timu kubwa, wanachukua ubingwa, wanaongoza timu kuchukua ubingwa.
Kina Mohamed Yani. Kwa nini Simba kama Simba wasitengeneze wachezaji? Sio kweli. Unajua, ukiwa na mfumo mzuri wa soka la vijana, wale vijana wanapokuwa na labda ameanza under 15, akija under 17, anapofika hapa under 17, kuna mmoja tu lazima atakuja kukliki kwenye mfumo wa timu kubwa. Leo hii tunamzungumza Trent, si ametengenezwa Liverpool, ameanza kucheza kwa mdogo. Sasa hizi Liverpool wamemleta dogo mwingine yule, kwa dogo mmoja anaitwa Ngumoha. Rio, yes. Si anafanya vizuri, ana miaka 16. Kuna Curtis Jones tunamwona anacheza kwenye eneo la kiungo msimu uliopita, mechi nyingi anaanza. Sasa ametengeneza timu za vijana, ile ni timu kubwa duniani na ina pesa nyingi. Kwani inatengeneza vijana kutoka academy wanapandishwa. Hata Simba huo utaratibu ama klabu za Tanzania zitakuwa ziwe hivyo, kwa sababu tumeona mfano Azam FC, Pascal Msindo, Lusajo Mwaikenda, kina Mtasingwa wote wametoka Azam B wale. Lakini sio wana perform pale Chamazi Complex. Zuberi Foba golikipa anakuja vizuri. Kwenye football ni lazima ufanye uwekezaji wa soka la vijana, utapata mafanikio.
Hii hofu inaweza ikapelekea watu wasipeleke timu tarehe 16.
Kwa nini?
Si umeshaanza kusikia maneno ya kocha?
Ah, wasipopeleka tarehe 16 watakuwa na sababu zao zingine. Lakini timu wanayo safari hii ya kucompete. Safari hii timu ya kucompete wanayo. Yaani timu ya kucheza ni wanayo. Hata msimu uliopita timu ya kucheza walikuwa nama ya kushinda walikuwa nayo. Isipokuwa walikuwa wanazidiwa vitu vingi kutoka nje ya uwanja. Unajua Simba anafungwa na Yanga mechi nyingi, anafungwa nje ya uwanja. Kuanzia nje ya uwanja Simba anakuwa ameshafungwa. Kwa wanavyoenda kwenye mechi kila kitu kinakuwa kimeisha. Kwa nafikiri Simba kwanza wanatakiwa washughulike na mamluki pia kwenye timu yao. Hawa watu ambao wana hata kama zile jezi labda zilivuja ni kweli. Simba siri zao nyingi huwa hazifichiki.
Kwa hiyo kuna mtu inawezekana mule ndani ambaye
Simba kwenye cheni ya uongozi wa Simba mimi huwa siamini hata kidogo. Yes.
Kwa nini?
Siri nyingi zinatoka. Yaani wapinzani wao kule Simba anaweza kama anaandaa mpango labda bwana tutafanya hivi tutafanya hivi. Wenzao tayari wapinzani tayari wanajua. Sasa ukiona timu ipo hivyo ni kitu kibaya sana. Sasa hivi wametulia kwa sababu ya usajili na nini? Unaona hakuna makundi. Lakini subiri timu ije ifanye vibaya hapa, utaanza kusikia kelele ambazo zitaanza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii.
Bana, leo wamemtambulisha Selemani Mwalimu Gomez. Kuna mtu akawa ananiambia kwamba hii Simba kwenye eneo la ushambuliaji itakuwa ni hatari sana, kama ile Simba ambayo ilikuwa na Meddie Kagere, Mugaru, lakini pia alikuwepo John Raphael Bocco.
Yeah, Sele Gomez kuna kitu ameshakipata pale Wydad Casablanca. Naamini uzoefu ameupata, amecheza mechi kubwa kabisa zile FIFA Club World Cup, amekutana na timu ngumu kama Juve, amecheza mechi. Ina maana hilo ni jambo kubwa sana kwake. Kuna mchezo nishai kumuona anacheza na FC Porto, aliingia akafanya vizuri kwenye ile mechi. Basi kwenda kucheza Wydad ama kwenda kutrain Wydad miezi zaidi ya 6 ni jambo kubwa sana. Unajua unavyoona mafunzo wanayopata Wydad kwenye uwanja wao wa mazoezi ni tofauti sana na hizi club zetu. Kule kuna kila kitu, na ndio maana yale matimu yana academy. Wydad wana academy hadi za watoto wadogo. Ina maana kule ni mchezaji anaenda kuiva, anatengenezwa kuja kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini amekuja Simba na nisikia aliyemhitaji ni kocha mwenyewe, alimpigia simu mwenyewe. Njoo Yes, kwa mkopo.
Fadlu.
Maanake kuna kitu amekuja kumuongezea. Inawezekana akafanya vizuri Simba msimu huu unaoanza, basi akirudi Wydad atakuwa na uhakika wa kuanza. Kwa sababu alisaini miaka 4, ina maana ameshacheza nusu.
Nusu.
Yes. Akija kucheza msimu huu ukiisha, maana atakuwa na mwaka mmoja na nusu, bado miaka miwili Na nusu kule.
Na nusu.
Kwa hii ni sehemu pekee kwake ya kutengeneza heshima ili akirudi Wydad asirudi tena kama mchezaji mdogo, arudi kule wamchukue kama, yani wamtimu kama mchezaji mkubwa. Yes.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Simba kwa Selemani Mwalimu wamelamba dume.
Yes, kwa wachezaji wazao hasa wanaocheza eneo la ushambuliaji wanaokuja, Selemani Mwalimu ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya makubwa kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tumii Simba kwa Selemani Mwalimu wamelamba dume, lakini ajue anakuja kufanya kazi kubwa, anakuja kushindana na Jonathan Sowah, anakuja kushindana na Dese Mukwala. Hawa wachezaji wawili wana experience kubwa kuliko yeye. Yes, yani kwenye soka hawa wote wawili kuna jina ambalo wameshalitengeneza. Sasa yeye haitakuwa rahisi kutengeneza heshima kwenye kikosi cha Simba. Ni lazima apambane kwa nguvu zake zote ili pale Simba siku moja naye aje aheshimike kwa kufanya vizuri dimbani.
Mashaka alishindwa.
Yes, sasa Mashaka na huyu ni tofauti. Unajua huyu kinachokuja kumbeba kingine anatoka Wydad. Wydad ni timu kubwa kuliko Simba. Achana na zile mambo za renki. Wydad wale wanaweza kaja Champions League labda mwakani wakafika, yani kama wana timu nzuri wanaenda kuchukua ubingwa, wakati Simba unakuta anaitafuta nusu, ana uhakika kufika.
Ametoka timu kubwa kuliko Simba, ametoka ligi ngumu. Umeona? Kucheza Wydad tu ile pressure ya kule yani akija hapa hata yeye mwenyewe anavyoingia Simba pale hawezi kuingia akiwa mwoga mwoga, yani unatofautisha na yule mchezaji labda anayetoka Singida, anatoka Fountain Gate anaenda Simba, anatoka sijui Namungo, yani atakuwa naenda timu, lakini yule ameshazoea, ameshacheza timu kubwa kule, anapokuja anajua nakuja kwenye timu kubwa pia, yeah.